Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameanza kulalamika huko mitandaoni na hii issue imekuwa ni nzito kweli kweli, nadhani itakuja kuwa ni kesi moja kubwa sana kwa sababu Harmonize inavyoonekana amedhulumiwa takriban mamilioni ya fedha. Bwana ni mamilioni ya hela. Hii ni kwamba tokea avunje mkataba na WCB kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ambavyo nadhani ye mwenyewe pia alikuwa hajavifuatilia kwa ukaribu kiundani zaidi ili aweze kujua kwamba nini hasa kimetokea. Bwana mambo ni ya moto kweli kweli. Hii ni moja kati ya habari ambazo ni za kusisimua, lakini pia ukiwa kama shabiki wa Harmonize habari hii itakusikitisha kweli kweli kugundua kwamba msanii wako kumbe alikuwa akidhulumiwa au alikuwa akipata hasara au alikuwa watu wanatumia fedha zake bila yeye mwenyewe kufahamu. Ni takriban miaka zaidi ya 6 sasa hivi imepita, sorry, ni kama miaka 4 sasa hivi imepita. Harmonize amekuwa amejitoa pale WCB, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya mapato bado hajui yanakwenda wapi. Hiyo ni kutoka kwake Harmonize mwenyewe, amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story na kuelezea kiundani kabisa kuhusiana na swala hilo. Bwana Konde Boy bwana amelalamika na ameelezea hali halisi jinsi ilivyokuwa. Unaona bwana? Ni kwamba Harmonize anadai kwamba anahitaji fedha zake ambazo amekuwa hapati tokea alivyojitoa WCB. Nadhani unafahamu kwamba wakati yuko WCB platform zake zote zilikuwa zinashikiliwa au zinaendeshwa na management hiyo, lakini baada ya kujitoa ni kwamba alikuwa amevunja mkataba nao, ana masters za kazi zake zote, na pia vile vile ni kwamba alikuwa tayari anamiliki kila platform yake kwa sababu fedha ambazo zilikuwa zinahitajika kulipwa kwa baada ya yeye kuvunja mkataba tayari zilikuwa tayari fedha zake alikuwa ameshalipa, hivyo basi mkataba ulikuwa terminated, hivyo basi ana haki zote za kumiliki na kuchukua mapato katika kila platform ambazo yeye anazo kwa wakati huo. So ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akiendelea kufanya mziki na kuendelea kusurvive kwa namna moja au nyingine, lakini kumbe mapato bwana yalikuwa yanaenda sehemu ambayo yeye mwenyewe alikuwa hajui yanaenda wapi. Hii ni kupitia posti ambayo ameiweka Harmonize siku hii ya leo na kuelezea hivi. Kwa mfano hapa kuna posti ameandika kwamba "I know you can't believe this, I have never collected $1 from publishing in all of my music I have been dropping over 7 years." Ameandika hivi kwamba nadhani hamwezi mkaamini, lakini ni kwamba sijawahi kupata hata dola moja katika kazi zote ambazo nimekuwa nikiziposti almost miaka 7 iliyopita. Over hit song, remember I own that master but I don't know who is collecting the cash. Akawa anamaanisha kwamba ikumbukwe tu kwamba yeye ni mmiliki halali wa kazi zake zote, lakini hajui ni nani ambaye analipwa fedha zake. Umeona bwana, ni kwamba kwa kawaida kwa wasanii kama hawa wakiposti nyimbo zao YouTube huwaga wanalipwa bwana, lakini Harmonize anadai kwamba yeye tokea aanze kuposti kwa tokea miaka 7 sasa hivi hajawahi kulipwa hata shilingi moja, yani hata buku mbili hajawahi kupata. Umeona bwana, akaendelea kusema kwamba laugh out loud, need them back, remember I have one. Umeona? Akasema kwamba I'm here for her future, remember I have one daughter. Amesema kwamba ni kwamba yeye anahitaji hela zake na ikumbukwe tu kwamba yeye ana binti na yuko hapa kwa ajili ya kuendesha maisha yake na kuhakikisha kwamba binti yake anakuwa na future bora. Unaona? Akaendelea kwamba I need good life. I work hard to be here. Nahitaji maisha mazuri na nimefanya kazi kwa bidii sana kuwepo hapa. Masimango, manyanyaso, matusi, kudharauliwa, then someone is chopping my money like that. Bwana, yani ameelezea hapa kwamba ameteseka sana, amepitia masimango, manyanyaso na kila kitu, lakini kuna mtu anachukua tu hela zake kiurahisi. Akawatagi hapa muziki, alafu akasema kwamba you are responsible to show me a way to go to get all this. If you don't know, then I'm leaving in the morning. Will thank you for having me. Amesema kwamba amewataga hapa mziki, amesema kwamba nyinyi ndio mtahusika. Kuna kampuni ambayo ina manage social media zake ambayo inaitwa Mziki. Amesema kwamba nyinyi ndio mtahusika kunionyesha ni wapi hela zangu nitazipata, na vinginevyo mimi kesho asubuhi nitaondoka katika platform zenu. Akaendelea kusema kwamba I I know you can't believe. Ameelezea kwamba hawezi kuamini, kwamba nadhani watu wengi sana hawezi wakaamini na nini na kitu na vitu vingine kama hivyo. So hapa bwana kuna post hapa wamepost hii issue bwana, imekuwa ni habari kubwa sana. Kusikia kwamba Harmonize tokea aanze kuposti huko YouTube bwana hajawahi kuingiza hata $1 ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi mno, kwamba imekuwaje bwana, jamaa na bangers kibao, amekuwa anaposti sana, ngoma zake zinapata views kibao na vitu vingine kama hivyo, lakini hajawahi kuingiza hata $1. Kweli ni kitu ambacho kinasikitisha na haijulikani anayechukua hizi fedha ni nani, ikiwemo watu wengi sana wamespeculate kwamba kuna baadhi ya data ambazo alikosea labda wakati ana cancel mkataba wake, kuna baadhi ya vitu alikuwa hajaviweka sawa na hajaziconnect akaunti zake za benki katika social media platform zake na kunotify kila MCN labda ambayo anahusiana nayo kwamba sasa hivi ameshajitoa kule, hivyo basi streams na ile stream ya hela inatakiwa ingie katika akaunti nyingine na vitu vingine kama hivyo. Labda Harmonize hakufanya hivyo. Na pia vile vile ikumbukwe tu kwamba Harmonize ana watu pale ambao wanatakiwa wafanye hizo issue. Nadhani atakuwa na watu wake pale wa IT walitakiwa wawe wanajua kabisa kwamba nini kinaendelea na hela inaingia wapi, na pia vile vile manager pia wanahusika hapo. Nadhani walikuwa manager nao management itakiwa iwe isimame kidete kuhakikisha kwamba msanii wao anapata haki zake zote tokea alivyojitoa WCB. Sasa wanakuja kukumbuka leo, tayari miaka kadhaa, takriban miaka 7 sasa hivi imepita, jamaa ndo anakuja kukumbuka leo kwamba eti alikuwa haingizi fedha. So ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamekuwa wamejaji huku mitandaoni, ni kwamba alikuwa hahitaji hizo hela au vipi mpaka amedhulumiwa kiasi hicho, haijulikani. Lakini ile swala ya mwenyewe Harmonize amesema kwamba analitafutia ufumbuzi na tutazidi kukupa habari kuhusiana na kitu gani ambacho Harmonize amegundua kuhusiana na hii issue. Lakini kuna page hapa zimeposti, kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba msanii Harmonize amefunguka kuwa kwa takriban miaka 7 sasa hivi ya ufanyaji wake wa kazi hajawahi kupata hela kutoka kwenye kampuni ambayo ameitaja kama imekuwa ikisimamia usambazaji wa mziki wake. Konde ameeleza hayo kupitia Insta story yake. Ameendelea kwa kusema kwamba anahitaji pesa zake zote hizo kwa sababu yeye ni mmiliki halali wa nyimbo zake zote, na kusema kuwa endapo hatopewa pesa hizo ataachana na kampuni hiyo ya kusambaza mziki. Ameeleza hivyo Harmonize, na hii page imekuja kuripoti hapa. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa pia wameelezea the same thing. Bwana, wameelezea the same thing kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekisema. Amesema kwamba anahitaji hela zake, hajalipwa hela yoyote ile kwenye nyimbo zake zote alizoziachia huko YouTube. So hicho ndo kitu ambacho ameelezea hapa Harmonize. Na kuna page nyingine hapa pia imeripoti wakaandika kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize anadai kwamba hela zake kupitia nyimbo zake zote alizoziweka kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize amedai kwamba hajawahi kuingiza chochote. Nyimbo hizo anazoweka kwenye mtandao huo, hata wimbo mmoja hajawahi kupata hela hata sumni. Amesema kwamba Harmonize ameitaka kampuni ya muziki anayofanya nayo kazi kushughulikia swala hilo, na kama hawawezi basi atajitoa, huku akidai kwamba alipo hela zake zote kupitia nyimbo ambazo ameziweka katika YouTube channel yake. Wengi wamehisi pengine anaituhumu record label ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, yani ya WCB, kwa inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona bwana, eh? So hiki ndo kitu ambacho nilikuwa najaribu kukiexplain, na Harmonize anazidi kuendelea kuposti. Kwa hiyo kadri anavyozidi kuposti nitakuwa nakupa habari zaidi. Cha msingi ni kwamba unatakiwa tu ufahamu kwamba ameeleza hivyo kwanza kwa sasa hivi, lakini habari kamili na habari zaidi nitakuwa nakupa kadri ya muda unavyozidi kwenda. Cha msingi ni wewe kuwa karibu nasi. Hakikisha una subscribe na unaweka maoni yako hapo chini katika comment section.